Wadau wanaojihusisha na utekelezaji wa mradi wa uwezeshaji kupitia ujuzi ESP unaofadhiliwa na serikali ya Canada kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania wamesema kuwa wanatambua mchango wa wadau wake muhimu ikiwa ni pamoja na vyuo vya maendeleo ya wananchi, asasi za kijamii ambapo watasaidia kuongeza ushirikiano kwa wanawake na wasichana katika shughuli za kiuchumi nchini. Wamesema hayo leo jijini Dodoma wakati wakifungua warsha ya siku 3 ambayo imelenga kuwajengea uwezo wananchi kwenye masuala ya haki za binadamu, msaada wa kisaikolojia pamoja na kupata mabadiliko chanya.
Jina naitwa Dr. Alice Mumbi. Mimi ni mshauri mkuu wa mradi wa uwezeshaji kupitia ujuzi, na ni mradi unalenga kuwajengea uwezo vyuo vya maendeleo ya wananchi FDCs 12 kwenye mikoa tofauti ama kwenye wilaya 12, pia ikishirikiana na asasi za kijamii CBOs kwenye wilaya hizi ambazo CBOs zitakuwa zinalenga kuwajengea uwezo wanajamii kwenye masuala ya usawa wa kijinsia, haki za binadamu na kuweza kuhamasisha wanajamii umuhimu wa kuhakikisha watoto wanapata haki sawa, watoto wa kike, watoto wa kiume wanapata nafasi sawa ya elimu, haswa kushiriki kwenye masomo ya kiufundi.
Naitwa William Basika Malungu, ni mkurugenzi wa kituo cha Taarifa na Maarifa, natokea mkoa wa Kigoma katika halmashauri ya mji wa Kasulu. Lengo ni moja, kwamba kuwawezesha wanawake na watoto wa kike kiuchumi ili waweze kuondokana na mitazamo hasi ya kuishi katika mazingira tegemezi. Tunasema katika mazingira tegemezi ni baada ya utafiti ambao unaonekana kwamba asilimia kubwa watu wanaamini katika fursa za ajira na hawawezi wakaamini katika nafasi za kiufundi. Kwa hiyo tunarudi mitaani kama asasi ya kijamii kuwahamasisha wananchi na hasa watoto wa kike na wanawake kwamba bado wana nafasi za kuchukua hatua na kuweza kusonga mbele kwa kuamini tu kwamba sio kwamba ndoto zao tayari ndo zimeishia hapo hapo. Kwa hiyo ESP inarejesha matumaini.
Hata hivyo, kwa upande wake mkurugenzi wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi DTVET chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Dr. Noeli Mbonde amewataka wadau hao kuhakikisha mradi huo unatekelezwa vizuri na kwa wakati ili kuleta matokeo chanya kwa walengwa.
Lakini hakuna kinachotekelezeka vizuri kisichokuwa na kasoro. Sasa hiyo kasoro hiyo hatuiti kasoro, sisi tunasema ni changamoto. Na kama kuna changamoto tunatakiwa tufanye nini? Tuitatue ili isiwe changamoto. Leo tunakutana hapa, mtapitia maagizo mliopeana, kila mmoja atasimulia alichotekeleza, ataeleza changamoto alizokutana nazo. Mtapata mawazo mbalimbali kutoka wenzenu, namna gani mwenzako ametatua hizo changamoto. Lengo ni kuhakikisha kwamba mradi unaendelea vizuri na tuumalize vizuri.
Kutoka Dodoma, Anna George, Sematv.